Mtazamaji wa Bua TV, karibu sana katika mahojiano mafupi ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Kama ilivyoada, kipindi hiki huwa kinafanya mahojiano na watu mbalimbali, na kwa siku ya leo tuko na marketing manager kutokea UoSA hapa mkoani Morogoro. Tuna mengi ya kuzungumza, karibu sana, na tutakuwa naye hapa, tutazungumza mengi sana kuhusiana na UoSA na malengo yao na mikakati yao ambayo wanayo kwa mwaka huu 2025. Tutafahamu mengi. Kwa hivyo ungana nasi kuanzia sasa mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Mimi naitwa Edita Mloli. Karibu sana.
Asante sana.
Ni marketing manager kutoka UoSA, anaitwa Moses Donald. Karibu sana Moses Donald, tuna mengi ya kuzungumza kuhusu UoSA na tunatamani kufahamu kuhusu UoSA ni nini hasa. Kikizungumzwa UoSA, mtu anajiuliza UoSA ni nini? Natamani kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na UoSA.
Okay. Swali zuri sana. Kwanza UoSA abbreviation yake tunaweza tukasema ni Union of Street Artists. Hicho ndo kirefu cha UoSA.
Okay.
Na UoSA pia ilianzishwa mwaka 2021 Novemba na CEO wetu ambaye kwa sasa yupo Doha, Qatar. Ilianzishwa kwa lengo la kusaidia vijana ama tunaweza tusema pia wanachuo, maana that time yeye alikuwa ni ametoka SUA, kwa hiyo akawa na lengo la kusaidia wanachuo na kuibua vipaji ambavyo vipo kwenye nchi yetu. Ndio.
Na mmelenga zaidi wanachuo, vipi kwa watu ambao wako nje lakini si wanachuo, ni raia tu wa kawaida, lakini wana vitu ambavyo nyie mnavihitaji pia?
Actually haijalenga tu wanachuo, ila kuanza kwake from scratch originality yake ni chuo cha SUA.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo ilianzia pale, lakini hata baadhi ya wasanii ambao tunao ni watu ambao wako fresh from street. Ndio maana unaweza ukaona pale kuna street kwenye neno UoSA.
Okay. Sawa. Tunatamani kufahamu ni nini kusudi hasa la kuanzishwa kwa UoSA. Je, ni masuala mazima ya ajira ambayo imekuwa ni changamoto kwa sasa kwa vijana wengi ambao wanamaliza vyuo na ambao wapo mitaani pia? Nini hasa kusudio la kufanya jambo hili?
Kusudi hasa la kufanya UoSA sio masuala ya ajira per se, ila hiyo ipo, lakini ni kwanza ni passion. Unajua watu wengi sana wanafanya vitu ambavyo sio passion yao.
Yeah.
Kwa hiyo Mr. CEO wetu aliona kwamba kuna passion mtaani na kunahitajika mtu wa kushika watu mikono. Kwa hiyo ndipo hasa wazo likatokea pale. Kwa hiyo kikubwa ni passion na kusaidia vijana wawe na kitu ambacho wanaweza ku stand up for.
Okay. Mwaka huu ni wa 2025 na mmefanya mambo mengi tangu imeanzishwa UoSA mpaka sasa hivi. Ni nini ambacho mnaweza kujivunia labda mmefanya kwa vijana wa hapa Morogoro?
Vingi sana. Tumefanya mambo mengi sana. Kwanza kabla sijaendelea, na tuna show mwezi wa 3.
Okay.
Ya, itakuwa ni show kubwa sana ambayo tutafanya Autoland Hotel. Nadhani poster zishatoka na kila kitu, itakuwa ni tarehe 22. Lakini ukiuliza mambo ambayo tunajivunia sana, tumeweza kushika vijana wengi. Tuna vijana wengi tumeshika sasa hivi wanafanya show kwenye stage kubwa kama Watubaki, Cheka Tu washaonekana pia stage kubwa sana. Lakini pia tumefanya kazi na watu kama Leonardo, Azaboy, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo nadhani hayo ni mambo ambayo tunajivunia. Ndio.